Kupasya. Hao maisha yao ni kwamba ilikuwa ni kipigo kila siku. Kwa sisi majirani tukisikia zile kelele kama tunaenda kuamlia, anaenda kuchukua lungu ndani. Kwa hata ile kwenda kuchukua lungu ndani tulikuwa tunaogopa. Kwa hiyo tulikuwa tunawaachia wenyewe. Kwa hiyo shangaa leo kelele, kesho kelele. Sasa juzi juzi hapa tulianzia kwa sababu tulianzia ni mchanga. Mimi kwa kweli alinitishia, akaniambia tu wewe usicheze na damu ya kinia. Sasa mimi kwa jinsi ninavyojifahamu nikatulia tu kimya, unaona? Juzi tena nimekuja kuomba msamaha yeye. Akasema bwana basi endelea kuopoa mchanga. Ila mimi na ugomvi na jirani yangu pale ndio aleta kelele, ndio alikuwa anachochea kwamba mimi na yeye tufanye nini? Tugombee. Tumenani sana pale. Tuliongea naye sana juzi. Tumegonga na kugonga kwa furaha yote. Lakini na jana jioni tumepishana naye hapa, yuko na mke wake wameongozana. Tukasalimiana, basi tukaachana. Sasa usiku mbwa zimelia usiku. Sasa tunajua mbwa kama zinalia usiku, sisi tunajua ni nanili, ni matukio tu ya kawaida. Lakini kumbe ina maana majirani waliomuona ni kwamba alikuwa anasafirisha mwili usiku kwenda kutupa. Umeona, alipakia kwenye basikeli. Kwa sisi tulikuwa tujui. Sasa hizi ndio tupata taarifa. Mimi jirani yangu baba mwenye nyumba anipigia simu, sasa wewe jamaa yako amemuua mke wake. Nikasema amemuua mke wake kwa sababu gani? Sasa kuja kuangalia kweli tunakuta ni kweli. Ndio mpaka sasa hivi tukio lililotokea ndio mpaka sasa hivi. Walikuwa wanaenda kunajumua mboga usiku. Walikuwa wanaenda kujumua mboga saa 11 ile. Ndio wamekutana naye. Unaona? Kwa hiyo yeye amekutana naye kwamba alikuwa amebeba kuna kitu kwamba amebeba kwenye basikeli. Sasa mmoja akasema amebeba simenti. Mmoja akasema sio simenti ile, simenti ina urefu gani ule? Ili wajiendelea kufuatilia. Wajiendelea kufuatilia. Alafu baadaye ndio akagundua, aliyosikia amesema amechinja mke wake, ndio akagundua kusema kumbe usiku ule ndio kanafanya nini? Anaenda kutupa. Nikianza kumwangalia kwa jinsi hata maongezi, kwa sababu mkienda kama mnaenda kushauri labda ugomvi ule. Yaani kwa jinsi ninavyomuona kabisa, memory naona haifanyi kazi. Yaani akili yake inaonekana kama haiko vizuri. Unaona? Huyu wa kiume alikuwa na watoto zake wawili wa kike. Sasa sijui mwingine yuko Tabora, sijui mwingine yuko Dodoma. Kwa huyu wa kike hatujai kumuona. Hatujai kumuona mtoto wake. Walikuwa wanaishi hivyo. Kwa hiyo yani kelele pale ni kila siku. Yaani wakitoka tu kunywa pombe huko chini, wakirudi ni makelele, ni makelele. Kwa hiyo sasa hata ugomvi ile sisi tulichoka kwenda kuamlia. Tulichoka kwa sababu ndani alikuwa na kitendea kazi. Kwa hiyo ukienda jirani anatoka na lungu liko hivi. Kwa hiyo sisi na lungu ni vitu viwili tofauti. Unaona?
Mke wake anafanya biashara na amezoea kwenda asubuhi kutoka nyumbani, lakini siku ya leo hakuamka kwenda wapi kwenye biashara zake. Wale majirani zake wanaokaa pamoja kwenye nyumba ya kupanga wakawa na doubt. Walivyokuwa na doubt, wakaamua walivyoona kwamba huyu mbona kila siku huwaga anaaga na anaondoka hapa mapema, lakini ikaonekana kwamba siku hajaamka na hajatoka. Ikabidi aende kumuita balozi. Balozi ni Mwangonji. Walivyoenda kumuita Mwangonji, Mwangonji alipofika pale akaona leo ikakataa. Akaenda kumuita nani huyu mtendaji wa kata. Mtendaji wa kata alivyokuja akaenda kuwaita polisi. Kuja kuvunja ile nyumba akakuta mle ndani kuna damu. Ikaonekana wazi kwamba amefanya nini? Huyu bwana amemuua. Sasa ikawa ni tafuta kwanza kumtafuta huyu mume wake. Baadaye mume wake amepatikana Simba Nyika na kunywa pombe. Wamemkamata polisi, walivyomhoji polisi amekiri amemuua mke wake. Wamemuua, amemtupa wapi? Ameenda kumtupa mtoni. Kumbe asubuhi amebeba maiti kama saa 11 hivi baada ya kumuua mke wake, pamoja na rafiki yake anaitwa Fadhili. Amembeba mke wake kwenye baskeli wakaenda kumtupa mtoni. Amemkata kama kuku kichwa, damu zimetapakaa mle ndani. Kaanza kupiga deki asubuhi, kachukua nguo zake zilizotapakaa damu kaenda kuzichoma nyumba yake. Sasa anaulizwa vipi ulikuwa unakataa? Anasema mimi kweli nimemuua mke wako. Amekiri yeye mwenyewe kwa macho yake.
Inaniuma kama mama. Mama ni mlezi, mama ni mkuu wa familia. Tunauawa kinyama, tunauawa kikatili. Alafu mwisho wa siku unamwona mtu ana survey, yuko uraiani anakula maisha. Wewe umeshakufa, umeacha watoto. Wakati huo huna hata wa kukulindia hivyo vifaranga. Roho zinatuuma. Watu kama hao wakionekana, serikali iwachukulie sheria, iwe na nguvu kusema kwamba hawa wafanyiwe kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwa wengine wanaobaki. Inatuumiza sana. Alafu matukio kama haya ambayo mbona ni kawaida sana. Hatuelewi shida ni nini huu mkoa. Yaani tunaomba serikali iliangalie ili kwa jicho la tatu. Tumechoka.
Akina mama tunakufa, tunaacha watoto. Na huyo mtoto utakayemwacha, huyo baba mwenyewe hawezi kutunza. Hamna ndugu wa kuangalia hao watoto, inakuwa ni shida. Tunauawa kwa makosa gani? Hata kama ni mapenzi ni nini, haiwezekani umuue mtu kwa ajili ya mapenzi, kwa ajili ya nini sijui ya hakuna. Mimi kero yangu ni hiyo, imeniuma. Mama mwenzangu amekufa. Roho imeniuma sana. Yaani nakuwa kama ni mimi, kama namuona hivi hapa. Kero yangu ni hiyo tu.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.